Nataka kuingia kidogo, umeguza Wamunyoro na Wamunyoro, hiyo ndio mambo ambayo sasa tunataka kuuliza hapo.
Sema Nyokabi.
Sasa ndo umeguza mlima. Wakati ulikuwa hapa na watu walikupenda sana, ulimchagua Bwana Rigathi Gachagua akawa naibu wako, mkaingia katika uongozi. Sasa wakati tukiendelea na kazi, tukaona sijui ni jambo lipi ambalo lilikupa msukumo ama ni lipi lililosababisha akang'atuliwa kutoka kwa kiti cha unaibu wa rais. Ni jambo ambalo lilikera watu wengi sana wa mlima, sababu walisema umemng'atua mtu wetu, na hata ukawaletea bwana profesa na wakasema sisi mtu wetu alikuwa Rigathi. Ni jambo lipi ambalo lilisukuma kabisa Rigathi akang'atuliwa kutoka kitini cha unaibu?
Hiyo ni swali ambayo itajibiwa na watu wengi kwa sababu wenye kumtoa Rigathi ofisini, mimi hakuna mahali nimeweka sahihi atolewe. Sheria ilifuatwa, wenye kumtoa, wacha nijibu, wacha nikujibu.
Lakini bila
Wenye kumtoa wakamtoa, si ndio? Lakini nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Kabisa.
Mimi ndio nimenominate Rigathi Gachagua, si ndio? Hakupigiwa kura ati ndio mimi nimnominate. I nominated him kwa sababu katiba ya Kenya sehemu ya 148 inasema rais ndiye ana nominate, si ndio? Mimi ndio nimemnominate na nimemnominate kwa kura yangu moja, si ndio? Na mimi nataka nikueleze, hata wakati mimi nimemnominate Bwana Gachagua niliuliza, kwa sababu nilikuwa na wabunge wengi, viongozi wa kutoka mlimani, tuliketi chini na wao, nikawaambia jameni, mimi nimefanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta miaka 10, nimefanya kazi kabla ya hiyo, nimekuwa rafiki ya watu wa mlimani na wameniamini, wanataka kunipatia kura zao. Nataka nyinyi kama viongozi wa kutoka mlimani, wa bunge wa sasa, munisaidie mmoja wenu ama mmoja wa viongozi wa kutoka mlima awe naibu wangu wakati tunaenda kwa uchaguzi. Nasikia Nyokabi?
Nasikia.
So nikawaachia nafasi, nikawaambia haya, mnipatie mtu. Wakazungumza pale kwa ofisi yangu Karen pale nikiwa naibu wa rais, karibu mpaka saa 10 toka asubuhi. Mwisho wakaniambia tumeshindwa. Aha. So tufanye namna gani? Nikamwambia hapana, hamwezi kushindwa. Wakaniambia kwa sababu tumeshindwa tunaweza kupiga kura. Nikamwambia pigeni kura. Wakapiga kura. Nasikia? Si unataka ukweli?
Kabisa.
Ikapigwa kura. Huyo Profesa Kindiki akapata kura 27. Ule rafiki yangu Rigathi akapata kura 5. Unasikia? Sasa wakati hawa viongozi wameniletea majibu, nikawaambia wacha nifikirie kama vile tutakavyoenda. Mwisho nikawapasuade, nikawaambia sikizeni. Mimi nalaumiwa mlimani kwamba mimi nimeshikana na viongozi wachanga, viongozi vijana. Sijui Ndindi Nyoro, sijui Kimani Ichung'wah, sijui nani, hawa vijana wadogo wadogo. Na hata huyo profesa ako katika kiwango hiyo. Nikamwambia ili tusionekane kwa watu wa mlima pengine nimechukua vijana, wacha nichukue huyu mzee karibu wa rika yangu, pengine mzee kidogo kuniliko, shingo upande. Wakaniambia wewe ndio kuamua. Sawa, mimi nikaamua, tukaenda pamoja na ndugu yangu Rigathi. Hiyo ilikuwa ni miezi 3 kabla ya uchaguzi, si ndivyo? Baada ya uchaguzi si tukaanza kazi. Mambo matatu yalitokea. Ya kwanza, shida. Kesi kila siku kwa kesi. Itumbi amesema sijui ameandika nini, ameandika nini. Sasa tukafanya kesi, kaita Itumbi.
Deputy President ameketi hapo, mimi hapa. Wewe Deputy President anasema umefanya, umefanya, umefanya. Haya, tunamaliza kesi. Next, baada ya wiki moja, Faruk PA, mtu mdogo, amesema, amesema, amefanya. Haya, naita Faruk, nafanya kesi. Tukamaliza hiyo. Kidogo Ndindi Nyoro amefanya, amefanya, ameitisha mkutano sijui Kiharu, amepanga wabunge wengi, mbona amepanga wabunge, mbona, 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 naita Ndindi Nyoro. Tumeketi chini, kesi. Haya, kuisha hiyo, Kimani Ichung'wah sijui amesema. Sasa mpaka nikamuuliza, ndugu yangu, wewe ni naibu wa rais wa Kenya, bloga huyu Dennis Itumbi bloga, unasumbuana na yeye nini? PA ya ofisi, mtu kidogo. Hawa vijana, sijui Ndindi Nyoro, sijui Kimani Ichung'wah, sijui nani, sijui mama mwingine, sijui anaitwa wa kutoka hapa ati alikuja, sijui anamwambia wewe unazungusha marinda sijui. Sasa nikamwambia, hii vita na kidogo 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 ni ya nini? Just wait. Si umeniuliza swali?
Kabisa.
Aha. So nikamwambia tafadhali tufanye kazi ya Wakenya, tuache hii makesi kidogo kidogo. Aha. Ndio hiyo yeye ameanza vita na wabunge. Hawa wabunge wenye kumuondoa bunge. Vita na wabunge, nyinyi wabunge, kabla ya Disemba msiponipigia magoti mtaenda nyumbani. Wabunge ndio hawa. Wabunge ni wanasiasa. Sasa wabunge wakasema, Disemba tutaenda nyumbani tusipokupigia magoti. Okay. Kabla Disemba na sisi tutakushughulikia. Nasikia?